Wa darasa la Apostle Pastor Caesar. Tumekula kidogo dakika zake kama 10 hivi, lakini sio mbaya, tutazifidia hapo mbele tu. Endelea kuenjoy kuna Chomoza Clouds TV. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana.
Habari ya familia, habari ya South Africa
Familia iko vizuri. Sauzi safi kabisa.
iko pia?
Iko vizuri. Hakuna shida. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa kule.
Mwaka wako Caesar. Neema ilienda kule.
Neema lazima.
Ilifika.
Lazima ifike na izungumzwe.
Ilifika. Safi sana.
Hivi.
Safi. Doctor, mimi sasa namuita anaitwa Dr. DJ.
Dr. DJ.
Dr.
Okay.
Yani Dr. DJ Elizabeth Kilili.
Okay. Hiyo ni news.
Hiyo nimempa mimi, hiyo nimempa mimi.
Hiyo ni news kwa.
Hiyo nimempa mimi. Najua anatazama.
Ni cheo, DJ ni cheo au ni sifa?
Ni sifa.
Ni nini?
Ni sifa.
Okay.
Kwa sababu nimependa alichokifanya. Kilinivutia. Kwenye social media kilinivutia tu. Nikatamani ajifunze zaidi. Siku moja tumuone na timetable sasa ame master ile mashine vizuri. Kilinivutia.
Imekuwa vizuri.
Safi.
Mungu ni mwema.
Amen.
Na tunamshukuru. Tumekuwa sehemu mbalimbali, lakini tumekuwepo tena kwenye kipindi chetu bora kabisa cha Saa ya Neema katika Chomoza ya Clouds TV. Ni wasafiri, ni wasalimu wa wanafunzi wote, niseme Mungu amewabariki sana kuwepo tu kwenye program.
Yes.
Kuwepo tu kwenye program, Mungu amewabariki na amewapa neema kubwa kusikiliza haya maneno. Haya maneno ni uzima, haya maneno ni roho. Wewe unapoyasikiliza haya, maana yake ni kwamba umebarikiwa tu. Kuna wengine ambao hawajapata neema ya kuyasikia. Kwa hiyo kama wewe uko unasikiliza, maana yake ni kwamba umepewa tu hiyo neema. Mungu amekubariki kwa hilo. Lakini nimshukuru daktari wangu kwa kuendelea kunitunza vizuri. Anaendelea kutunza mafuta, mambo yako vizuri, na nishukuru serikali
Amen.
yetu kwa kuendelea kuhakikisha kwamba amani ipo na tunaendelea tu kudumu na kusema haya maneno. Hivyo
Kabisa.
wiki iliyopita hatukuwepo.
Ndio.
Lakini last but one tuliongea maneno na nafikiri Sam ulikuwepo. Ukasema unatamani uendelee kusoma mstari mwingine kwa sababu ya yale maneno yalivyokuwa yameshiba. Tukagundua kwamba kumbe kuna hali fulani ya uungu ndani yetu ambayo tunaipata tu kama tukitambua jambo fulani. Tukitambua tu jambo fulani, basi ile hali ya uungu inakuja inafanyika kwetu. Tukawa tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso. Paulo akawa anaomba maombi yake kwamba tupate kufahamu jinsi ulivyo upana, jinsi ulivyo urefu, jinsi ilivyo kimo, jinsi ya upendo wa Kristo ambao hauna kipimo. Japokuwa ameelezea jinsi ulivyo upana na ameelezea jinsi ulivyo upana, jinsi ulivyo urefu, jinsi ilivyo kimo, lakini still pale mbele amesema upendo ambao haupimiki kwa upana yake, kwa urefu wake na kila kitu chake, lakini haupimiki, hakuna anayeweza kuupima. Na akasema kwamba kwa kuwa na kufahamu hicho na kukiweka kabisa kwenye kichwa chako, unapata ule ile mtu isome bwana, tupate vizuri, tusome Waefeso sasa. Tusome ile tupate vyema. Tusome nafikiri Waefeso 3 sana tulikuwa tunasoma. Tulisoma Waefeso 3. Tusome kuanzia mstari wa 17.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Kristo akae ndani yenu kwa imani. Kwa hiyo kumbe Kristo anakaa ndani yetu kwa imani. It's not like nisiende huko. Anakaa ndani yetu kwa imani, lakini tukiwa na shina na msingi katika upendo. Yaani msingi wa Kristo kukaa ndani yetu kwa imani ni upendo. Huo ni msingi. Msingi maana yake Sam ni nini? Msingi. Maana tukisoma tu afu tunaenda tu afu hatuelezi maana yake. Msingi maana yake nini?
Kinachoshikilia.
Kinachoshikilia. Yaani kwamba maana yake ni kwamba kikitoka hicho Hakuna kitakachosimama.
Mm.
Kwa hiyo msingi ni upendo, ili mpate. Kwa msingi ni upendo, ili mpate. Mpate nini sana?
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana,
Jinsi ulivyo upana,
urefu, kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
kimo na kina. Yeah.
Basi okay.
Ngoja. Kwamba tukifahamu upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo huo kwa urefu wake, kina na nani, maana nini? Maana kinatokea hichi. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, upitao ufahamu. Mpate. Sasa hapa anaelezea, ukishajua hivi vitu vyote, sasa ndio mnapata mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu.
Wa Mungu.
Mm.
Yaani maanake kuna kitu kinaitwa utimilifu wote wa Mungu. Nikasema yani kwamba kuwa Mungu. Mtu anasema jamaa bana amekamilika, amekuwa binadamu kabisa. Maanake ni mtu. Jamaa huyu hichi kiumbe kimekamilika, kimekuwa ng'ombe, ni ng'ombe. Unaweza ukachinja ukala nyama. Sasa these guys wanaambiwa kwamba ukishafahamu upendo wa Mungu upitao ufahamu, ukifahamu hicho kitu kwa kina chake, kwa urefu wake, kwa mapana yake, unafika kwenye level ya utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu sana ambao wanaweza kuonekana sasa hivi mtu A na mtu B wote wana kimo sawa, wana unene sawa na kila kitu sawa, ila kuna mmoja anaweza akawa ni mkamilifu katika Mungu, yani ni Mungu, na mwingine sio Mungu. Na maana gani? Hii simu yangu, hii simu ya Jimmy, hizi ni simu mbili tofauti.
Mhm.
Na assume, sijui mimi sijui sana ni brandi zake, lakini na assume ni brandi moja.
Mhm. Sawa.
Zote maanake zikiwa brandi moja na ziwe na uwezo mmoja, speed nini kila kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini naamini kabisa Sam, hii hapa ya kwako ambayo inafanana kabisa na hii kwa kila kitu, hata hivi nikiangalia ziko sawa kila kitu.
Mm.
Sio kweli kwamba program zilizoko humu ndo zipo humu. Sio kama nimeelewa.
Uko sawa.
Inawezekana kabisa mlienda dukani mkanunua pamoja, lakini kadri mnavyoendelea kutumia programu zitakazokuwepo kwa Jimmy sio zitakazokuwepo kwako.
Mm. Uko kwako.
Kwa nini? Kwa sababu tu wewe unachokitaka sio anachokitaka yeye. Lakini simu ni ile ile. Simu ni ile ile. Sasa huu ni mfano tu nimeutoa.
Mhm.
Nafikiri sijakosea.
Uko sawa.
Huu ni mfano tu nimeutoa. Sasa binadamu nao wako hivyo hivyo. Ni kama simu. Ila programu iliyoko kwenye binadamu A sio programu iliyoko kwenye binadamu B. Manake nini? Manake ni kwamba programu zilizopo kwenye binadamu A zinamwezesha yule binadamu A kufanya vitu vyote anavyovitaka kwa sababu ya zile programu alizoziweka. Na yule wa B vivyo hivyo. Hawafanani. Jimmy akiwa amedownload WhatsApp anaweza kutuma kufanya WhatsApp kwa sababu anayo programu ya WhatsApp.
Mm.
Wewe ukiwa huna WhatsApp huwezi kufanya WhatsApp kwa sababu tu huna programu ya WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo upate advantage yoyote ya WhatsApp.
Ingawa simu ina uwezo wa kudownload.
Ingawa simu ina uwezo wa kudownload programu ya WhatsApp na ikafanya WhatsApp. Zipo programu nyingi kwenye simu. Leo nataka tuongee tu kwamba kuna kitu kinaitwa fullness of Christ, fullness of God, yani utimilifu wa Mungu katika mtu.
Mm.
Nataka tuiite ni programu. Ni programu ambayo inaweza ikaingia kwa mtu yoyote kama WhatsApp inavyoweza kuingia kwenye simu yoyote, lakini inategemea. Mimi najua wazee wengi kabisa wana simu zao hazina WhatsApp.
Mm.
Wengi.
Hazina kama babangu, haina WhatsApp.
Ah, mimi kabisa.
Ipoge tu. Sema sasa baba mzee sikuwekee WhatsApp. Sasa ya nini?
Mimi nipigie tu.
Nini?
Na message naweza kusoma ni ile ya hela.
Sasa namwambia
Anaweza kusoma message ya nini?
yaani
Message hela, ile hela sasa.
Anaijua.
Na hiyo kukutumia si message ya
Huo muda ana.
mimi mzee wangu, yaani hadi message ya kawaida ikija, mama ndo anajua mambo ya simu. Kwa hiyo anasikia mama Epi, kuna message imeingia nimesikia. Yaani hajui jibu.
Yeye anajua kupiga tu.
Sasa namwambia mzee sikuletee tutochi. Hiyo sasa ya nini?
Hiyo ya nini?
Nataka pia simu nzuri. Simu nzuri pia nataka.
Anataka simu zile.
Lakini hana shida na programu zingine zote. Yeye ana shida na kupokea.
mi maza ndo mi vice versa na pastor. Mi maza sio kabisa hiyo.
Simu.
Hizi za mama. Ah, imeingia hapa angalia. Ila hela anasomaga mwenyewe. Hizi zingine hizi. Ila mwenye sali kakomaa.
Mzee sasa.
Hadi Insta yupo.
Haiwezekani.
Ah, sali leo.
Mzee yuko Insta.
Ah, Insta WhatsApp, Facebook.
Mzee sasa yuko Insta. WhatsApp fresh. Yuko vizuri.
Hadi picha anza kutuma.
Haiwezekani.
Hadi emoji. Sali kwa vizuri sana.
Ametisha.
Ah.
Sasa nikatiza.
Kakomaa. Ila maza message hela anaweza kusoma. Hii yako hiyo.
Anajuaje sahihi ya hela?
Ah, si inaingia kwanza, alafu inaandika nini pesa? Lakini si kuna mkesha jioni, sasa mzee.
Anampa.
Sioni vizuri.
Sasa bwana.
Haya, imekuwa njema sana. Kwa hiyo tunaongelea kwamba
Fullness.
fullness of God ni program. Fullness of God ni program, sio muujiza, ni program tu ambayo imetengenezwa na mbingu, inaweza kuingia kwa mtu na akawa nayo.
Na capacity yake ni love.
Na yani hiyo program ni, yani program yenyewe itself ni love. Fullness of God ni program ambayo inaweza kuingia na mtu kwa mtu, na hiyo program yenyewe ni love. Msingi wake ni upendo. Ukishakuwa nayo hiyo program, yani sio muujiza, yani sio muujiza wewe kuwa Mungu. Yani jinsi ilivyo rahisi haya mambo. Yani nimetaka tuyaweke kirahisi hivyo, maana watu wengi wana tuongee tu kweli. Mungu ndio anajibu maombi, si ndio? Lakini nilifundisha juzi juzi hapa, nilikuwa natembea na mafundisho nikasema unaweza ukaomba maombi afu ukajibu maombi.
Nakumbuka unakaa the other side.
Nakumbuka eh? Unaweza unakaa the other side, lakini inategemea sana unakaa the other side, unao uwezo wa kukaa the other side. Na huo uwezo wa kukaa the other side ni only ukiwa na access ya kuwa wewe ni Mungu, unaweza ukajibu maombi.
Hapo ndo fullness sasa.
That's a fullness. Sasa kuwa Mungu kujibu maombi ni rahisi kiasi hichi. Kuufahamu tu upendo wa Kristo, jinsi unavyopita fahamu. Na sio tu kuufahamu, kuuishi upendo wa Kristo ndani yako.
Sio tu kufahamu.
Sio tu kuufahamu. Kuufahamu afu kuuishi, kupractice, ufahamu upendo unaozidi ufahamu wa kila namna.
Okay.
Yaani upendo ambao hauna kipimo. Ukisoma pale hapo chini kwenye Waefeso anasema maana alimpa kila mmoja neema kwa kadiri ya uhitaji wa huyo mtu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amempa kila mmoja upendo. Akizungumza neema anazungumza habari ya upendo. Kwa hiyo upendo ambao yeye anautoa, ameutoa kwa kadiri ya kila mtu. Yaani kila mtu duniani amepewa kimo cha upendo ambacho Mungu ameona kinamtosha. Sawa. Wewe inawezekana kabisa upendo unaohitaji ni 5. Tuchukulie kuna measure of love. Upendo unaohitaji ni 5 sana. Lakini Jimmy inawezekana kwa sababu yeye ni mkorofi zaidi, anahitaji upendo 10. Alafu kuna mwingine Ezra anahitaji 15 kwa sababu yeye ni mkorofi zaidi ya Jimmy. Na mwingine hivyo. Yaani sasa nani anasema kwenye Waefeso hapo chini ukisoma, yeye ametoa upendo kwa kadiri ya uhitaji wa mtu. Yaani maana yake ni nini? Upendo ni vazi. Upendo ni vazi. Upendo ni vazi ambalo linapimwa kutokana na kimo cha mtu. Suti sana uliovaa wewe sio nitakayovaa mimi.
Kweli.
Ni vazi. Na Kristo amelitoa lile.
Amelipeleka kwa mtu. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja ambaye upendo wa Mungu hauwezi kumfiti endapo akikubali kuvaa ile outfit ya Mungu. Anasema mimi nataka nivae vazi la Mungu. Umeelewa?
Kabisa.
Nakumbuka unajua hadithi ya mtu mmoja anaitwa Joseph. Alishonewa vazi.
Vazi.
Naongelea lile vazi. Ule ulikuwa ni mfano wa hilo vazi la Kristo. Umeona? Vazi la Mungu mtu akilikubali hakuna ambalo alimtoshi.
Kila mtu kwa saizi yake.
Kila mtu kwa saizi yake. Yaani wewe muone mtu kwa makorokoro yake aliyenayo.
Ana vazi linalomtosha.
Ana vazi linalomtosha kutoka kwa Mungu. Endapo tu akilikubali. Akikubali nini? Akiamini kwamba kuna kitu kinaitwa Kristo. Kuna mtu anaitwa Kristo, aliwahi kufa akafufuka. Na alikufa kwa ajili yangu. Na alipokufa nilikufa naye. Nafikiri hiyo anazungumza kwenye Wagalatia. Paulo anazungumza. Anasema sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu alipokufa nilikufa naye. Alipofufuka nilifufuka naye. Kwa hiyo sio mimi ninaishi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nimevishwa vazi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe umeaccept ile program ya Kristo ambayo msingi wake ni upendo. Msingi wake ni upendo. Na ukishakuwa na huo msingi wa upendo, afu ukaishi kwa hicho, kwenye huo msingi wa upendo, unafika kwenye ile kitu kinaitwa fullness of God. Ndio hicho kitu sasa tukiendelea hapo kukisoma sasa mbele. Endelea kusoma sasa basi, 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Ya ajabu. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa hichi kitu ni Sam nikisema awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Mambo ya ajabu
Anayafanya wapi hayo mambo ya ajabu mno? Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sasa waga kanisa tukifika hapo tunamwachia yeye kwamba ni yeye anafanya huko mahala fulani. No, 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 no. Kuna kitu hapa amekisema hapa mbele, hebu sema.
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yetu.
Itendayo kazi ndani
Kwa kadiri ya nguvu. Kwa hiyo kumbe atukuzwe yeye atendaye mambo ya ajabu, maana yale mambo ya ajabu yanafanyika ndani yetu. Sio yeye anayefanya somewhere. Watu wengi tunapenda kumtupia mzigo. Nimemwachia Mungu hilo jambo. Mimi nimemwachia Mungu. Mungu ndo atajibu. Mungu hana mwili. Mungu hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote Mungu. Wewe usipofanya hawezi kufanya chochote. Kuna mtu mmoja sasa hivi anaomba apate hela ya kula. Mungu hawezi kumpelekea hela ya kula isipokuwa Jimmy umeamka umeenda kumpelekea hela ya kula.
Kabisa.
Hamna muujiza. Kwa hiyo anaweza kutenda mambo ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana ni kwamba kumbe wajibu wa kufanya mambo ya ajabu ni ya kwetu sisi. Ila sisi tunapenda sana kumrudishia Mungu mzigo kwamba hilo ni la Bwana, nimemwachia. Mungu ndo atajibu. Mungu ndo atajibu. No, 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 no. Kama una bifu na mtu, wewe ndio unayo majibu ya lile bifu. Wewe ndio unatakiwa uchukue hatua la lile bifu. Kama ni kuongea naye, wewe ndio unatakiwa uchukue hatua ya kwenda kuongea naye yule mtu.
ili liishe.
Ili liisha hilo bifu, acha mambo ya kwamba ya kusema sijui nimemwachia Mungu. Anasema hivi, maana mtu akimpendeza Bwana umpatanisha na adui zake. Sasa watu hapo wanafikiri kwamba sasa Mungu ndo ataenda kupatanisha. No, no, no. Inabidi umpendeze Bwana. Umpendeze Bwana kiasi kivipi? Ile nguvu itendayo kazi ndani yako inayoweza kufanya mambo ya ajabu. Nguvu hiyo ni nini? Upendo. Anasema msingi wake ni upendo. Kwa hiyo upendo ukitu drive, kila kitu kitakuwa ni mambo ya ajabu. Hamna mtu atakuwa na bifu na mwingine. Hamna mtu atakuwa na bifu na mwingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ile fullness of Christ, fullness of God ndani yetu ni program, ni software ambayo sisi inabidi tuikubali ingie ndani yetu, alafu tuiruhusu ifanye kazi. Maana Sam, ukiinstall WhatsApp hapa sasa hivi, haiwaki yenyewe Sam. Haicommunicate yenyewe. Ukisha install, at the end of the day kuna neno fulani linatokea pale. Nini? Umesha install program, umesema install, imesha install. Alafu nini kinatokea pale?
Nini accept?
Imetokea, umeshajaza programu yako kwenye simu. Imemalizika. Nini ili uanze kuitumia, nini unafanya?
Kuna rules and don'ts, do and don'ts unazikubali, alafu kuna filling the numbers, Afu kuna next.
Sawa, lakini kuna neno fulani sana linatokea pale, open.
Ili kuli access
Yes.
Au fungua. Si ndio? Umeshaweka program. Sasa lazima uende mahala u open program. That means unaposema open au fungua, maana yake ni kwamba unairuhusu programu ianze kufanya kazi na gadget yako. Uwezekani sana unasema mimi nimesha download WhatsApp, basi itajaza huko contact, itaanza kuwasiliana huko. Basi no.
lazima open.
Lazima uopen. Kristo ni program. Ni lazima we open. Kristo ni program ambayo inatupa sisi uungu. Kama Kristo ni program, then ukisha iload, open the program.
Yes.
Fungua programu ya Kristo, anza kuitumia. Programu ya Kristo ina kila kitu chake cha Kristo. Kwa maana mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao Programu yote is about life.
tele.
Kila kitu unachofanya ni uzima. Kwa hiyo mtu yoyote unaye communicate naye kwenye hiyo programu ya Kristo ni uzima. Kama ni ugomvi lazima ulete suluhu. Kama ni giza lazima ilete nuru. That ndio programu ya Kristo. Kwa Kristo kwetu ni programu ambayo mtu yoyote anaweza akaidownload ikaingia ndani yake. Naye akapata ule utimilifu wa kiungu. Akawa Mungu duniani. Akafikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Ili weje? Ili asitupo tupo tena na kila aina ya elimu. Tukifika mahala hapo sasa, ndio tutafika pale mahala ambapo yeye amesema kwenye hiyo 4, mtu endelee hapo 4, soma hapo 4, soma hapo 4.
4.
4, soma hapo 4 4 4 4. Soma 4 1 haraka haraka tunaenda mpaka 5 pale.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa,
Kwa upendo, endelea. Kwa unyenyekevu,
Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
Mkichukuliana katika upendo. Nasikia hizo. Endelea sana.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, cha amani.
Hifadhi umoja wa roho, Cha amani, amani.
Mwili mmoja, roho mmoja,
Sikiliza hili neno, sikiliza hili neno, hili neno.
kama mlivyoitwa,
Mwili mmoja, roho mmoja. Yaani anazungumza kila mtu, yani sisi wote, mimi, wewe, Jimmy, wote yani tuwe kama mwili mmoja. Alafu tuwe roho moja. Endelea.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
5, sikiliza hiyo. Bwana mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote. Sikia. Tufikie hapo. Tufikie hapo, tuna Mungu mmoja. Tuna mwili mmoja, tuna roho mmoja, tuna ubatizo mmoja. Huo ndio ufahamu ambao Mungu anataka tuufikie. Mungu anataka tuufikie. Yaani kanisa kama hatutafikia hapo, kila siku itakuwa ni hadithi hadithi tu, ni hadithi hadithi tu. Na hiyo inaweza tu ikajengwa kutoka kwenye msingi wa kitu kimoja tu, upendo. Yaani vitu vingine vyote tukiamua kujenga navyo tutapoteza. Ila tukiamua kujenga kutoka kwenye msingi mmoja tu, mmoja, upendo, kila kitu kitakuwa sawa. Kila mtu ni sawa katika kitu kimoja tu, upendo. Kwa sababu upendo, maana fulani anasema upendo ufunika wingi wa dhambi. Upendo ufunika wingi wa dhambi. Maana yake nini? Maana yake tukiwa kwenye upendo hakuna mtu mwenye dhambi. Sijui kama nimeongea sana. Tukiwa na upendo hakuna mtu mwenye dhambi. Ila tukiwa hatuna upendo makanisani tunazungumza dhambi. Ukimwona mtumishi amesimama madhabahuni anazungumza kuhusu dhambi, kitu kimoja tu amemiss. Kimoja tu. Upendo. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, ila amemiss kitu kimoja. Upendo. Inawezekana yeye ni mtumishi wa Mungu wa zamani, kwa sababu kulikuwa na Mungu wa zamani alikuwa anaua. Sijui kama nimeongea sana. Kulikuwa na Mungu wa zamani alikuwa anaua. Ila Mungu wa sasa hivi ambaye amesema mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, yule ni Mungu ambaye anataka watu wote waishi. Wanaishi kwa njia gani? Kwa njia moja tu ya upendo, kwa sababu upendo hufunika wingi wa dhambi. Nilikuwa naangalia filamu moja juzi ya AD Kingdom and Empire. Sijui kama ushaiona. AD Kingdom and Empire. Na walipokuwa wanaonyesha, wakamuonyesha jinsi Stefano alivyopigwa mawe. Alifungwa kwenye mti, afu akapigwa mawe. Akapigwa mawe. Yaani yale mawe mimi ningepigwa mimi bwana nazungumza tu ukweli mimi. Yaani Mungu amenihurumia tu. Bila kunihurumia mimi nilikuwa ni uwawe tu. Yaani mimi yale ningepigwa yale mawe ningetukana sana.
Mpaka nakufa ningetukana sana. Hapo yalikuwa sio mawe ya kitoto. Ila yule jamaa alizungumza kitu tofauti kabisa. Sema baba, usiwahesabie makosa kwenye hicho walichokifanya. Usiwahesabie. Mimi ningekuwa na access kwa baba, ningeambia baba hawa tena wakija zidisha mara 100. Yaani usifanye mchezo kabisa. Acha. Yaani hawa ni wajinga. Yaani ningesema kila maneno. Lakini ni nini kilisababisha Stefano kusema vile? Pendo aliyokuwa nao wa kimungu. Bible ukisoma inasema roho nani Stefano akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Maana yake akisema akiwa amejawa Roho Mtakatifu, maana yake kwamba amejawa upendo ndani yake. Kwa hiyo kitu kimoja tu kinaweza kusimama kikatusababisha sisi twende kwenye Waefeso 4:5 kufikia umoja wa roho, ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja maana yake fikra iliyobadilika moja. Kwamba some the way unafikiria ni the way nafikiria mimi, the way anafikiria Jimmy. Hatufikirii tofauti. Ila leo yani hatujafikiria, hatujaweza hata kufika kwenye mfano wa huo ubatizo. Bado tupo kwenye mabatizo ya kina Yohana. Tunahangaika nayo mabatizo ya kina Yohana. Si huyu anataka aweke maji hapa, huyu anataka amzamishe, huyu anataka afanye. No, no, no. Upo ubatizo ambao Paulo hapa anauzungumza. Kufikia ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja sio kuzamishwa kwenye maji au kuchovya maji au kunyunyuziwa au kuruka moto au kufanya nini. No, no, no. It's the mindset. Ukiendelea kule huku mbele anasema hapa ngoja. Ngoja uone. Akifika hapa kwenye mstari wa hiyo hiyo wa Efeso 4, akifika kuanzia mstari wa, hebu soma kuanzia mstari wa 20. Basi. Basi nini? Bali nini?
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli hivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani uharibikao na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavue utu mpya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Unasikia? 23. Na nia zenu. Mkavue. Mkavae. Ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Unasikia?
Amri ya maisha mapya.
Hiyo ndio baptism, huo ndio ubatizo. Mkavue. Kule ubatizo ukisoma kwenye Warumi anasema mnazamishwa pamoja na Kristo. Mnafufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Yaani kwa hiyo ule ubatizo wakati ule walikuwa wanafanya ulikuwa ni mfano. Ni mfano wa kufanya nini? Wa kuvua ule utu wa kale. Kwa kufanya nini? Kwa kubadili nia zenu. Kwa kubadili akili zenu, kwa kubadili mtazamo wenu. Sasa ndio Paulo anasema tufikie umoja wa imani, ubatizo mmoja. Yaani kwamba sisi we are transformed bwana. Sisi akili yetu ni tofauti. Sisi akili yetu ni tofauti. Tunaamini katika neno moja, Mungu ni upendo. Apenda watu. Na sisi tumependwa. Na huyu naye amependwa. Na yule naye amependwa. Na kila mtu amependwa. Kama kila mtu amependwa, usimwangalie nini anafanya, nini kimetokea kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anapewa according to outfit yake. Urefu, kimo chake ni nini? Urefu wake ni nini? Anapewa vazi kutokana na kimo chake, anapimwa. Na ule upendo hakuna mtu ambaye haumtoshi. Kila mtu unamtosha. Lakini hiyo tu itakuja endapo sisi kama wanafunzi tutakubali kukaa katika mindset hiyo ya Kristo. Inaitwa mindset of Christ. Ni program iingie ndani yetu, ifanye kazi ndani yetu kwamba we are new creature. A new creature, kiumbe kipya ni kiumbe kipya sana. Akijulikani ni kitu gani? Akijulikani kabisa ni kitu gani? Sijui kama wewe unakijua kiumbe kipya.
Hapana, hiyo ni kipya. Ukijua na sio kipya tena.
Wewe unakijua? Ukishakijua unakuwa sio kipya. Hichi ni kipya, akijulikani kipo. Yesu akasema kipo kama upepo, huwezi kukijua kinapoenda wala kinapoenda. Kipo tu hivi, kipo hivi. You can't tell brother, you can't tell. Sasa sisi ni kiumbe kipya. Tunatakiwa tutembee kwenye newness of life. Umezungumza hapo mwisho, nimependa bwana. Nimependa hivyo ulivyoizungumza. It's a newness of life. Namna mpya ya kuishi.
Okay.
Namna mpya ya kuishi. Amen.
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 Naamini kabisa leo kila mmoja
Darasa letu leo.
kila mmoja leo akikubali software inaitwa Kristo. Sio dini. Tatizo tumeiweka hii kwenye dini. No, no. Akikubali software ambayo inaitwa Kristo, akaidownload ndani yake. Alafu ikishaingia ndani yake akaifungua. Kuidownload maana yake ni kupakua. Maana wengine wanasema unaongea Kiingereza sana. Kama ukaipakua hiyo.
Ukishaipakua hiyo program inaitwa Kristo. Na Kristo yenyewe ndio hii unayoisikia. Hii ndio program yenyewe. Maana ukiipakua, maana ukiruhusu moyo wako hiyo program iingie ndani yako. Alafu ukairuhusu ifunguke, ianze kufanya kazi. Wewe unafika kwenye utimilifu wa Mungu. Ukishafika kwenye utimilifu wa Mungu, kila kitu kwako ni ndio. Hakuna ambacho kinaweza kuwa sio, kwa sababu wewe ni Mungu katika namna ya mwili. Maana yake nini? Wewe ni upendo wa Mungu. Wewe ni upendo unaofunika dhambi. Kwa hiyo usianze kuona mtu amefanya kitu fulani ukaanza kuzungumza, ah, huyu ana dhambi. No, no, no. Ukianza kuzungumza tu huyu ana dhambi, maana yake ni kwamba wewe umetoka kwenye upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafunika dhambi zote. Ukimwona mtu unataka kumrekebisha, muite tu, mwambie bwana, unajua bwana, hii katika hali ya kawaida sio vizuri kufanya hivi. So, lakini usimwambie kwamba utakufa, sijui utauawa na Mungu. Sijui Mungu ana program za kuua watu. Mungu ana program za kuwapa watu uzima. Zaidi ya yote niseme kwamba niwashukuru kwa kutusikiliza, ila Jimmy, darasa letu la Mwanza mwezi huu litakuwepo.
Naam. Mwezi huu eh?
Mwezi huu litakuwepo, japokuwa nitakuwa likizo, lakini Mwanza nitakuwepo.
Mhm. Sawa.
Nitakuwepo pale nafikiri tarehe 27, 28 na 29.
Mhm. Mm.
Hoteli ile ile Aden Palace Hotel.
Sawa sawa.
Tutazungumza tu maneno jioni pale tukiwa tunafunga mwaka. Tarehe 27, 28 na 29.
Ndio utakuwepo pale Mwanza.
Nitakuwepo pale Mwanza. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wa Mwanza, wewe utasema bwana pastor naye nataka ale samaki mwaka huu, ale samaki yangu.
27, 28.
Nitakuwepo pale. Kuna samaki nzuri sana pale Aden Palace.
Mm. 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 Mm.
Utakuja tu utanichukulia pale samaki, nitakula, basi tutazungumza na haya maneno ya uzima.
Safi.
Lakini zaidi yote tunaelekea sasa hizi kwenye darasa.
Safi. Amen.
Leo Jimmy kuna harusi hizi tatu.
3 leo.
Kwa hiyo mnakaribishwa.
No.
Leo kuna harusi tatu ziko pale. Zinafungwa sehemu moja. Alafu zikimaliza reception moja.
Ndio.
Kila kitu ni kimoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, imani mmoja.
Naomba nijue, nawafahamu katika hao pastor?
Yohana nafikiri unamfahamu.
Yohana namfahamu.
Yeah, Yohana unamfahamu.
Okay.
Wawili ni pastors. Pastor Yohana na Pastor Enoch.
Enoch. Okay, safi.
Pastor Yohana na Pastor Enoch watakuwa leo wanaweka mambo yao vizuri.
Salamu kubwa kwao. Safi.
Na bwana mwingine yeye sio pastor, ni mwanafunzi pale.
Mwanafunzi pale.
Atakuwa na yeye anafanya mambo. Baada ya hapo tutakuwa tunaserebuka mle mle reception moja.
Safi. Safi. Wakaribie kwenye chama. Karibie kwenye chama.
Kwa hiyo niwakaribishe hata sasa hivi
Chama la wana.
Chama la wana, chama la wana.
darasa linaendelea.
Safi sana.
Yeah.
Haya, kutokana na maneno hayo pastor ambaye ametufundisha, naomba yasindikizwe na huu ni mwimbaji wake Sam Sasali, anaitwa Debora. Debora nani?
Wakati pastor kabla hujakaribia Debora hapa, ulikuwa unafundisha swala la newness na
Mm. Mm. Mm.
Newness of life.
umoja.
Mm.
Unapokuwa una fullness hauwi bora kuliko mwingine,
Mm. Mm.
Yeah,
Mm.
ila unaona you are almost the same.
you're right. Yeah.
Mm.
Mwalimu mmoja wa theolojia alikuwa darasani anafundisha, akawa anafundisha kutoka kwenye Wakorinto na kwenye vitabu vingine vya Paulo, akawa anafundisha kuhusu mwili, viungo, kwamba hamna kiungo kilichokuwa bora kuliko kingine.
Mwili wa Kristo. Yeah.
Kwa hiyo akamuuliza wanafunzi, wewe unadhani katika kama ungekuwa katika mwili wewe ni kiungo gani?
Katika mwili wewe kiungo gani?
Mm.
Basi mtu mimi macho, mimi pua, mimi mdomo, mimi nini.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mmoja akawa amekaa hivi ametulia kimya. Akamwambia, wewe katika mwili ni sehemu ya mimi ni sehemu ya haja kubwa.
Ya kutoa uchafu.
Sasa kwa sababu gani? Akasema mimi na umuhimu wake, nikigoma kufanya kazi mtajua shughuli yake, tumbo itakapokusumbua, regardless the position
Utajua shughuli yake.
Mm.
but you are important.
Mm. Mm.
Unaelewa hapo?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama mdomo umekula, kuna mahali haufanyi kazi,
Mm. Mm.
Unatulia, wengine wanaendelea.
unatulia, wengine wanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo kama umesema, kila mtu kutokana na ujazo wake, kuna wengine pengine kutokana na alivyo anapata sasa,
Mm. Mhm.
Yeah.
lakini baadaye wakati anapumzika kuna mwingine anapokea.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo usijali sana position uliokaa,
Mm.
Yes.
lakini swala kubwa kwamba wewe una function mahali fulani.
Mm.
Wakati WhatsApp inatumika, app nyingine inakuwa imetulia.
Mm.
Sasa sio kwamba sio ina umuhimu.
Lakini sio kwamba haina umuhimu.
Mm.
App itakapotoka pale, itapotumika app ya call, basi wewe WhatsApp unatulia. Lakini zote tuna function katika simu moja. Twende tumsikize Debora.
Leo umelala wapi?
Nimelala nyumbani.
Safi. Twende tukamsikize hapa Debora Lukalo akisema tenda na haya yakatendeke kwenye maisha yako kama vile ambavyo amekufundisha Pastor Caesar.